الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمد رسول الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه وسلم للغر ما يمين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la shakka kwamba tumekusanyika hapa sio katika kadhia nyingine, bali ni kadhia au tukio ambalo limeacha majonzi katika nyoyo za familia, lakini pia limeacha huzuni katika jamii yetu ya Kiislamu na hata wale ambao sio Waislamu. Kadhia hii imeacha machungu katika vifua vyetu, kwa sababu aliondoka umri wake bado ni mdogo mno, kiasi kwamba matarajio kwa wazazi wake yalikuwa ni makubwa mno. Lakini pia tukio hili limeacha majonzi makubwa kutokana na watoto aliowaacha, kwa sababu matarajio kwa mama yao yalikuwa ni makubwa mno katika maisha yao. Lakin alqadiyatul maut, qadhiya ya kifo, huwa sirun, ni katika siri ambazo zimetegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna al-ibra, mazingatio ambayo tunayoweza kuyapata kwetu sisi ni kwamba likulli insanin lahu durun, kila mwanadamu, haijalishi una umri wa namna gani, haijalishi umezaliwa leo, haijalishi unasoma, haijalishi una nguvu za kiuchumi, haijalishi una cheo cha namna gani, i'lam anna lilmauti laka daurun, tambua kwamba kifo upande wako kina wakati wake, na kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga ndivyo ambavyo wakati ukifika na wewe utaondoka kama vile ambavyo walivyoondoka wengine waliokuwa na matumaini makubwa ya kuishi kwa muda mrefu ndani ya dunia hii, na ndivyo ambavyo utakavyoondoka kama wale ambao waliokuwa na matumaini makubwa katika nafasi zao na nguvu zao za kiuchumi, lakini ilivyokuja mpango wa Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa siri anaijua ni yeye, siku hiyo hiyo na wakati huo huo na saa hiyo hiyo na dakika hiyo hiyo, Ukawa hauna cha ziada, hauna maombi ambayo utakayomuomba Mwenyezi Mungu kwamba akuongezee eti akakubaliwa, bali wakati wako utafika na wewe utaondoka kama walivyoondoka wafalme, majambazi, wezi, wachawi, mahasidi na wafitinishaji katika jamii. Ayuha al-ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa umri mrefu, lakini hatuwezi kufikia umri aliyoishi Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wassalam. Nabiyullahi Nuh, kama ambavyo vitabu vya historia vinaeleza, jumla ya miaka aliyoishi katika dunia hii ilikuwa ni miaka 1557. Lakini siku moja ilipofika zamu yake ya kifo, akiwa katika kitanda cha mauti, akaulizwa na Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam, kabla ya ujio wa Sayyiduna Malaikatu Israil, kabla ya ujio wa malaika ambaye amewakilishwa kwa ajili ya kuja kumtoa roho, Sayyiduna Jibril akamuuliza, madha wajadta fi dunya, nini ambacho ulichokiona katika maisha yako yote hapa duniani pamoja na umri mrefu ambao ulioishi? Sayyiduna Nuh wa huwa fi sakarati lmauti, akiwa katika sakarati lmauti, akamwambia Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam, lam ara wama wajadtu fi dunya illa kamathali lbaiti laha babani, hakuna nilichokiona wala kukikuta katika dunia pamoja na umri mrefu ambao niliopewa, isipokuwa dunia niliiona kama vile mfano wa mlango wa nyumba yenye milango miwili, unaingia katika mlango mmoja, wa takhruju fi babi thania, na unatoka katika mlango wa pili. Ayuha alikhwatu fil iman, mahma twala llailu, pamoja na kwamba usiku utakuwa mrefu utakavyokuwa, walakin la budda min tului lfajri, hakuna budi, lazima alfajiri itachomoza. Wa mahma kana wa mahma talat umru linsanu fala budda lahu min dhulumati lqabri. Mahma utakavyokuwa umri wa mwanadamu ni mrefu, lakini siku moja itafika utatumbukizwa katika shimo la kabri. Ndugu zako watalia, lakini kilio chao na machozi yao hayatokunufaisha wewe na kitu chochote. Lakini mwisho wa siku, marafiki, ndugu pamoja na jamaa uliokuwa unaishi nao kwa mapenzi makubwa, siku wanakupeleka kaburini na kukufikia katika shimo la ardhi, kila mmoja atakuwa anashindana kwa upande wake namna ya kuchukua udongo na kukutupia, na baadaye wataondoka, wala yubalu shay'an, wala watakuwa hawajali chochote kwamba ndugu yetu tulikuwa tunamfikia kwa udongo na kwa kasi iliyokubwa, kwa sababu umri wako umekatika. Ayuha alikhwatu fil iman, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-mauti yaskunha illa allati kana qabla al-mauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba maskanuha. Nafsi siku zote hulia na upenda iendelee kuishi katika dunia hii kwa maisha ya anasa, ilhali kwamba salama yake ni kuacha yale yote yaliyo ya anasa ndani ya dunia hii. Hakuna nyumba atakayokwenda kuishi mtu isipokuwa ile ambayo inayotokana na matendo yake aliyokuwa anayafanya akiwa hai kabla hajachomolewa roho na malaikatu Israili. Sasa ikiwa kama umeishi katika dunia hii kwa fitina na matarajio ya muda mrefu kupitia uchumi wako na nafasi ulionayo, tambua kwamba makazi utakayokwenda kuishi kwa muda mrefu tofauti na makazi haya ya dunia, balaa lake litakuwa ni zito. Na ikiwa kama utaishi katika dunia hii kwa wema, kuunganisha udugu, Kuwapenda watu, kutetea haki, kueneza uadilifu, ujue kwamba na huko utakapokwenda maisha yako yatakuwa ni mazuri. Alibra, kila mmoja ajitathmini kwamba tupo hapa kwa ajili ya kumstiri mwenzetu. Idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu, utakapolibeba jeneza la ndugu yako kulipeleka makaburini, yawezekana kesho likapata jeneza lako wewe. Basi mche Mwenyezi Mungu kwa siri, lakini pia mche Mwenyezi Mungu kwa dhahiri, na usawazishe mambo yako, kwa sababu hii dunia hakuna atakayeishi milele. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, ama yule ambaye atakayeishi katika dunia hii na akaamua kuchupa mipaka ya kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moto ndiyo mafikio yake. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye atakayehofu kwamba siku moja baada ya kufa kwake atakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ataulizwa juu ya yale ambayo aliyokuwa anayafanya, basi mtu huyu kwa kuwa amejilazimisha kufanya yaliyokuwa mema, hana malipo isipokuwa ni pepo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie upendo baina yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe fitna baina yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe chuki baina yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mizozo yetu katika familia zetu na jamii yetu tuirekebishe, na wale waliodhulumu kwa kutaraji wana umri mrefu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikunjue nafsi zao, waache ususuwavu, waache kudhulumu watu, waache kufitini watu, waache kula rushwa, ili sote tuwe kitu kimoja. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kuwaomba nyote mliokuja hapa. Imekuwa ni ada yetu na imekuwa ni desturi yetu kuhakikisha kwamba tunakuja walau na shilingi 500 au 1000 kwa ajili ya kuwachangia ndugu wa marehemu ambao kwa siku tatu wataendeleza msiba huu. Na sio vizuri kwa yule ambaye sio ndugu akatumia fursa hii ya kuacha kufanya kazi na